Ambao ninyi mtakumbuka muda si mrefu sana uwanja ule tulipata itilafu ya ndege yetu ya ATR 42 inayomilikiwa na kampuni ya Precision kudondoka na kuweza kusababisha vifo vya baadhi ya watu katika mkoa wetu wa Kagera. Sasa uwanja huu wenzetu walisema nini? Walisema kwamba kuna umuhimu mkubwa wa uwanja wetu kuuhamisha kama inawezekana ili uweze kwenda katika eneo la Omukajunguti. Lakini hoja walizozitoa ya kwanza walisema uwanja huu ile approaching section, ndege inavyoanza kutua huwa inakuwa na eneo ambalo linaitwa approaching section. Na approaching section yetu sisi katika uwanja wetu umekumbwa na kisiwa cha Msila. Manake ni kwamba rubani anapoanza kuitafuta eneo la kutua ndege, manake hana option zaidi ya kuja juu ya kisiwa cha Msila alafu ndio aitafute eneo la kutulia. Kwa hiyo wenzetu wataalamu wanasema kwa sababu ya kisiwa kile kuwa eneo lile, kuna umuhimu mkubwa sana sasa wa kuhamisha uwanja wetu kutoka hapo ulipo kuelekea kwenye eneo jingine ambalo halitakuwa na hitilafu ya hicho kinachoitwa approaching section. Lakini vile vile jambo ambalo jingine limezungumzwa ni kuhusiana na approaching light system. Kwenye approaching light system kuna mambo mbalimbali ambayo yanakuwepo katika viwanja mbalimbali vya ndege. Kwenye uwanja wetu sisi wameshauri kwamba kama inawezekana kuwe na taa, na taa hizi huwa zipo taa za aina nyingi. Moja watu tunaita three shade lights ambazo mwanzo kabisa wa uwanja ndege inapotaka kutua kunakuwa kuna taa, na ambapo ndege ikiapproach taa huwa zinakuwa za blue, kumaanisha kwamba eneo ni salama na ndege inaweza kutua. Lakini vile vile kuna center lights, lakini vile vile huwa kuna edge lights, lakini vile vile pia huwa kuna air flight lights ambazo zote hizi zinamuonesha rubani kitu gani kiweze kufanyika. Sasa katika eneo hili baadhi ya watu wamelalamikia kwamba kunakuwa kuna ukungu mkubwa. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kusema kwamba hata kwenye eneo la Omukajunguti na lenyewe huwa pia kunakuwa kuna ukungu, hata eneo hili kunakuwa kuna ukungu. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba wameshauri kuwepo na taa. Taa hizi huwa zinasaidia sana kuhakikisha kwamba wenzetu wanaweza pia kuona uwanja hata kama ukiwa kuna ukungu. Na hili huwa kuna neno moja tunaita PAPI kitaalamu, ambayo wanaita ni precision approach path, ni precision approach path indicators, na kwamba hizo ni indicators ambazo zinamuonyesha rubani moja kwa moja kwamba anaweza kutua kwenye eneo gani ama hawezi kutua kwenye eneo gani. Hiyo ni hoja ya pili. Lakini hoja ya tatu, landing yake wanasema angalau uwanja uwe na angalau kwa minimum kilomita 1 ndio inaweza kutua, lakini Bombardier minimum iwe ni kilomita 2. Na ndio maana Bombardier anapoanza kutua kwenye uwanja wetu, wenzetu wameshauri kitu kimoja. Kama mmewahi pia kupanda ndege hizi, mtagundua kwamba akiwa angani anapokaribia kutua huwa anafunga breki. Anatumia kitu kinachoitwa air system brake, ambayo anafunga breki ya engine, anafunga akiwa angani. Lengo anapotua anaisaidia ndege kuweza kusimama kwa haraka ili asiweze kuovershoot. Sisi tunaona ndugu zangu. Na kwa mantiki hiyo uwanja wetu kwa kuwa una kilomita zisizozidi hizo, manake ni kwamba akienda katika utaratibu unaotakiwa anaweza kujikuta yuko nje kabisa na uwanja. Kwa hiyo wenzetu wameshauri kwamba kutokana na hiyo pia milima na kila kitu, basi tuhakikishe kwamba tunahamishia uwanja kwenye eneo jingine. Na hiyo milima inafanya nini? Kuna kitu ambacho kinaitwa runway orientation. Runway orientation yetu sisi katika mkoa wetu wa Kagera, runway orientation katika airport yetu ya Bukoba tunasema ni 13 degree. Nikisema ni 13 degree, ukichukua campus yetu ile ambayo ina north, east, west na kila kitu, ni kwamba uwanja wetu sisi hapa runway yetu haijanyoka kabisa kwenye ile 90 degrees ile. Maana yake ni kwamba imechepuka kidogo namna hii. Sasa rubani yoyote anapotaka kutua lazima apate hiyo kinachoitwa runway orientation. Na sisi ukiambiwa ndege ikianzia kwenye maji, runway orientation yetu ni 13 degree. Lakini ikianzia kwa kule mbele ni 31 degree. Na kwa mantiki hiyo sasa hicho ndicho ambacho wenzetu wamejaribu kushauri, na kwamba kama inawezekana basi tuweze kubadilisha. Lakini jambo jingine wameshauri uwepo wa tawa. Na nyinyi waandishi wa habari pia mlikuwa mnazungumzia uwepo wa tawa. Tawa maana yake nini? Wapo watu wanaodhani kwamba ndege inaendeshwa ama inarushwa na watu walioko chini kwenye air traffic tower, I mean air traffic controller. Air traffic controller kazi yake ni nini? Air traffic controller ambaye yupo kwenye tower, air traffic controller ni kumsaidia rubani na kumadvise anapokuwa angani. Mnaelewa ndugu zangu?
Lakini vile vile ni kusaidia kuallocate routes na kumwambia hapo juu pana ndege inayopita kwenye airspace yetu, na kwa mantikio ni kumshauri rubani apite wapi kwenye altitude gani from the sea level. Kwa hiyo mtu muhimu kabisa ambaye anaweza kuiendesha hiyo ndege ama kuirusha kwa lugha ya kitaalamu ni rubani mwenyewe. Lakini huyu mtu ambaye yuko kwenye air traffic controller, ye kazi yake ni kumadvise pilot kwamba atoke wapi aende wapi na kwa sababu kuna kitu gani, kwa sababu hata kama kuna ndege inatoka kwenye mataifa mengine inapita kwenye airspace ya Tanzania, wao kazi yao ni kumwangalizia rubani, kwa sababu wako na mitambo mikubwa inayoweza kuwasaidia kuweza kuona vitu hivyo vyote. Na kwa mantiki hiyo wameshauri pia kuwepo kwa hizi tawa, na sisi tumepokea huu ushauri. Na katika yote haya ndugu zangu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyapokea haya yote na ameunda timu yake chini ya wizara inayohusika, na kwa mantiki hiyo muda wote tunaweza tukapata matokeo sasa mazuri ambayo yanaweza pia kuendelea kuubeba mkoa wetu wa Kagera. Kwa katika hili ndugu zangu waandishi wa habari, tuendelee kwa pamoja kumwombea heri Mheshimiwa Rais ili mwisho wa siku sasa tuje tuone matokeo mazuri yakiwepo hivi sasa. Lakini kwamba moja, kuna milima ambayo inaweza kazuia, lakini namba mbili ni eneo linalofikika kwa sababu ni eneo ambalo haliko mbali sana mjini, lakini namba tatu ni eneo ambalo haliko mbali na barabara, lakini namba nne ni eneo ambalo pia lina approach mipaka ya mataifa mbalimbali. Lakini na jambo la tatu, kulikuwa kuna maji maji kwenye maeneo hayo, lakini kama viwanja kwenye mataifa wenzetu vinajengwa juu ya bahari, sembuse kwenye maeneo kama ya kwetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hilo linaweza kuwa pia ni jambo ambalo ni jepesi, na mwisho wa siku pengine mambo yote yakaenda vile ambavyo inakubalika.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la saba. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625. Nyiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.